إنما الأعمال بالنيات.
من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya utangulizi huo, hutuba yetu ya leo itakuwa na unwani inayosema as-sulhu wa ahamiyatuhu, kwamba sulhu na umuhimu wake. Ndugu zangu katika imani, hapana shaka katika binadamu au katika jamii ya kibinadamu, na wala si jamii ya kibinadamu tu, bali jamii yoyote ya viumbe aina yoyote waliopewa roho, lazima kuna namna fulani ambayo kuna kutofautiana, kuna namna fulani ambayo hawawezi kuishi isipokuwa watakwazana, sababu binadamu ana mitazamo yake na mwingine ana mitazamo yake. Kila mtu ana mitazamo inaweza ikagongana na mitazamo ya mtu mwingine, na katika mazingira hayo, katika hali ya kawaida lazima patatokea sintofahamu. Huyu hapa atakuwa na mitazamo yake ambayo ni tofauti na mitazamo ya mwingine, na huyu mwingine pia atataka mitazamo yake ndio ionekane kwamba ndio sahihi, au atashikilia mitazamo yake na mwingine atashikilia mitazamo yake. Zinapogongana mitazamo miwili, lazima patokee sintofahamu baina ya huyu mwenye mitazamo fulani na yule mwenye mitazamo mingine. Uislamu ukalijua hili na ukafahamu kabisa madhara ya watu kugongana, madhara ya watu kusumbuana, madhara ya watu kutoelewana. Uislamu ukaweka kitu kinaitwa sulhu. Ndugu zangu katika imani, sulhu ni nini? Kama unwani yetu inavyosema, as-sulhu wa ahamiyatuhu, sulhu na umuhimu wake. Sulhu ni nini? Ndugu zangu katika imani, wanachuoni wanaeleza kwamba huwa al-aqidu alladhi yanqati'u bihi khusumatul mutakhasimaini, kwamba sulhu ni mkataba au makubaliano au mafungamano ambayo yanapelekea kukata mizozo ya baina ya pande mbili zenye kuzozana. Upande huu umeona na mitazamo yake na upande huu ukawa na mitazamo yake. Katika mazingira ya kawaida watasuguana hawa watu, ikawepo suluhu, na suluhu ndio inakuja kutengeneza na kuwaweka watu hawa sawa, watu ambao wana mitazamo miwili tofauti iliyopelekea wao kugongana. Ndugu zangu katika imani, katika hali ya kawaida lazima iwepo mazingira ambayo yataweza kutengeneza na kuwafanya watu hawa wawe kitu kimoja, kwa sababu sehemu yenye mgongano, sehemu yenye matatizo, kila upande na upande wake, kila mtu ana la kwake, hawawezi kufanya maendeleo, hawawezi kuleta maendeleo, si katika Uislamu tu, bali hata katika jamii iliyozunguka. Huyu atakuwa na mitazamo yake na inawezekana akawa na mchango mkubwa wa lile ambalo mwingine aliyo na mtazamo tofauti akawa na mchango mkubwa wa kutengeneza lile, lakini kwa sababu ya kutofahamiana, kwa sababu ya mizozo iliyopo baina yao, huyu atashindwa kutoa msaada wake, atashindwa kutoa fikra zake na nguvu zake, na yule pia atashindwa hivyo hivyo. Matokeo yake watu watabaki wamedumaa, jamii watu wakibaki wamedumaa, watu wawili au pande mbili, ni dhahiri kabisa jamii hiyo itabaki na yenyewe imedumaa kwa sababu ya kitu kinaitwa mzozo, alkhusuma, mizozo ambayo inapatikana. Ndugu zangu katika imani, mizozo hii inapatikana kwa mtu mmoja mmoja, mizozo hii inapatikana kwa makundi ya watu, mizozo hii inapatikana ndani ya familia, mizozo hii inapatikana kila pande. Muda wa kuwa watu watakuwa wako katika mitazamo tofauti, lazima swala hili litatokea. Ndio maana Uislamu ukaelekeza habari ya sulhu. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika aya ya 10 katika suratul Hujurat aliposema, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Na hapa kaanza na adatul hasri kwamba hakuna vinginevyo, si vinginevyo, haiwezi itakavyokuwa isipokuwa Waislamu ni ndugu. Hawawezi ikawa vingine, haiwezi kawa Muislamu akawa ni adui wa Muislamu, haiwezi kawa Muislamu ni mtu ambaye anamtazama mwingine kwa mitazamo tofauti. Ni mtu ambaye haiwezekani mtu akafanya katika lile ambalo anajua kabisa hili litamfanya mwenzie aweze kutengeneza mzozo, basi limetokea, basi kwa kuwa ni ndugu, fa aslihu baina akhawaikum, suluhisheni baina ya ndugu zenu wawili, suluhisheni baina ya jamaa zenu wawili. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuonyesha kuwa waumini wote ni ndugu, akasema wasuluhishwe baina ya ndugu wawili waliozozana. Wanaotakiwa kusuluhisha hapa ni watu ambao wako nje ya mzozo huu, sio watu waliomo ndani ya mzozo. Huyu fulani anazozana na fulani na fulani anazozana na fulani, alafu hawa hawa wasimame kusuluhisha mzozo huo. Allah subhanahu wa ta'ala anaelekeza kwamba wasuluhishe watu ambao watakuwa si wale. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, suluhisheni baina ndugu zenu wawili ambao waliozozana. Na hili ndugu zangu katika imani, ikiwa halikufanyika, tutarajie kama tulivyosema kudumaza maendeleo, maendeleo ya Uislamu, maendeleo ya jamii na maendeleo yoyote na kila ambalo linatakiwa litengemae ili maisha yaende mbele, ili Uislamu uende mbele. Akasema fa aslihu baina akhawaykum, akaendelea akasema wattaqullaha la'allakum turhamun, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ili muweze kurehemewa. Na hapa tunaona rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo katika uchamungu, na inaingia katika uchamungu kutengeneza sulhu. Kama sulhu haikupatikana, sehemu katika uchamungu umeondoka. Na kama wataachiwa watu waendelee kuzozana na suluhu isiwepo, ni kwamba rehma itakuwa hamna. Na hivi ndivyo ilivyo, kila mtu atautakia ubaya upande ambao ni hasimu wake. Kila mmoja ataona fulani likimkuta baya, yeye ataona ndio sawa na atafurahia. Maana yake kwamba huruma na rahma itakuwa imeondoka katika jamii ya Waislamu ambao wanazozana, awe mtu na mtu, awe kikundi, awe familia, awe mke na mume, lazima mazingira yataharibika na hakuna kitakachotengenezeka. Tizama katika mazingira ya kawaida ya mambo haya yanaenda hata katika familia. Wanapotokea kuna mzozo baina ya mume na mke, hapatengemai mambo pale ndani ya familia. Ndani ya familia patakuwa ni mzozo. Sikwambii familia ambayo ni sehemu ndogo, lakini jamii kwa ujumla. Waislamu wamekuwa ni watu wa kuzozana, lakini pia ni watu ambao hawahitaji sulhu. Kila mtu mmoja anaona yeye yuko sawa, hataki kukutana na mwenzie. Kila mmoja anaona haiwezekani kwamba mimi ndio nimfuate yule, badala yeye ndio nifuate mimi. Suluhu haiendi hivyo. Kama kweli tunahitaji suluhu ya kweli, basi tutanazal, tuwe karibu na tuwe tayari kuingia katika sulhu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika aya ya 9 ya Suratul Hujurat katika kuonyesha umuhimu wa watu kuingia katika suluhu, umuhimu wa mtu ikiwezekana alazimishwe aingie katika suluhu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adli wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza hawa ni waumini hawa, kama alivyosema innamal mu'minuna ikhwa fa aslu baina akhawaykum, na hapa anaeleza makundi mawili, wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa kuna makundi mawili yamezozana yamepigana, minal mu'minin, hakutaja makafiri hapa, hakutaja wasiokuwa Waislamu, anaeleza wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, ikiwa kuna makundi mawili baina ya waumini ambayo yamegombana, fa aslihu bainahuma, suluhisheni baina ya makundi haya mawili, tafuteni suluhu muyaweke sawa, kwa sababu ni hatari ndani ya dini yenu, ni hatari ndani ya familia zenu, ni hatari ndani ya jamii zenu. Akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala kusema fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri Allah. Anasema ikiwa moja litaleta jeuri, ikiwa moja litachupa mipaka kwa jingine, anasema lipigeni, lisakameni kundi hilo mpaka lirejee katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka lirejee katika sulhu, mpaka lirejee katika mstari. Fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adl wa aqsitu. Ikiwa litarejea likaamua kukaa chini, likaamua kukubali sulhu ambao lilikuwa limegoma, au mtu alikuwa amegoma akaamua kurejea katika kukaa sulhu, basi wasuluhisheni tena mwasuluhishe. Akasisitiza bil adli wa aqsitu, wasuluhisheni kwa uadilifu na mfanye uadilifu katika sulhu. Hapa pia Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha kwamba lazima watu turudi katika sulhu, hata kama kuna kundi linaona kwamba lenyewe haliwezi kukaa na fulani, kama kuna mtu anaona hawezi kukaa na fulani, basi lilazimishwe kundi hilo, lilazimishwe mpaka lirudi likubali kukaa chini kwa maslahi mapana, maslahi ya Uislamu, maslahi ya jamii. Maslahi ya mtu mmoja ni kitu kidogo sana, maslahi ya kundi moja ni kitu kidogo sana. Yanaangaliwa maslahi ya jamii, maslahi ya wengi. Almaslahatul amma muqaddamatun ala almaslahati alkhassa, maslahi ya umma, maslahi yanayojumuisha watu wote yanapewa kipaumbele kuliko maslahi ya mtu maalum. Huyu alazimishwe, kama hawezi kulazimishwa, ikiwezekana ifike mahala atengwe, ambacho ndicho tulicho nacho, ambacho ndicho tunachokiweza. Hatuna mamlaka, hatuna nguvu ya kumlazimisha kukaa katika suluhu, lakini tuna nguvu ya kumtenga, ya kumsema. Tuna nguvu ya kufika mahala tuweze tumlazimisha akae chini. Yeye nani ambaye hawezi kutengwa, ambaye hawezi kusemwa? Yeye nani? Kwa maslahi ya umma. Leo umma wa Kiislamu umekuwa ni umma uliosambaratika, sio tu Mwanza, sehemu mbalimbali, lakini Mwanza ndio tumezidi. Mwanza tumekuwa na matatizo makubwa, na tunazungumzia tulilonalo ndani ya mji wetu. Maslahi ya kwanza tunaangalia ndani ya mji wetu, ndani ya sisi wenyewe. Tukae turudi katika sulhu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wenye kufanya uadilifu. Na hapa katika hukumu akasema hukumuni au wasuluhisheni, fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, wasuluhisheni kwa uadilifu. Kwa hiyo wasuluhishaji pia wanatakiwa wakae katika uadilifu, wakae katika mazingira ambayo yataweza kutengeneza suluhu, sio wakae mazingira ambayo yatakuwa yamelalia upande. Hapo suluhu itakuwa ni ngumu sana kueleweka na ngumu sana kuweza kuwepo suluhu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika umuhimu wa suluhu, pamoja na kuwa kwamba ina madhara makubwa kama watu watabaki kuwa na mizozo, lakini pia kinyume chake Kutakuwa na maslahi makubwa na kutakuwa na umuhimu sana wa kufanya suluhu. Maana yake ni kwamba watu tuingie katika kuhakikisha kwamba tunasuluhisha, lakini pia na sisi tukubali kusuluhishana, tukubali kukaa chini. Imefika mahala mtu hakubali suluhu, imefika mahala watu wa kawaida hawakubali suluhu, lakini imefika mahala hata mashekhe wenyewe hawakubali suluhu. Mashekhe wenyewe imefika mahala wanasuguana pia, ima wanasuguana wao kwa wao au wanasuguana na waumini wao, lakini hakuna mtu anakubali kukaa suluhu. Na mbaya zaidi, inafika mahala yule mtu wa kawaida anakubali kukaa suluhu, lakini shekhe hataki kukaa suluhu. Lakini pia zinatumika njia za busara. Jamani, kaeni mlimalize hili, kaeni mlimalize hili, madhara ni makubwa. Watu hawataki kuelewa. Ndugu zangu katika imani, suluhu ni muhimu. Suluhu ina nafasi yake, suluhu ina nafasi kubwa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa akienda kufanya ibada ya umra, alipotoka Madina kwenda Maka katika mara ya kwanza baada ya kuhama katika mwaka wa 6, katika tukio mashuhuri sana linaloitwa Sulhul Hudaibia. Sulhul Hudaibia, suluhu ambayo ilifanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliifanya suluhu hiyo baina yeye na washirikina wa Maka. Alipokuwa ametoka Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kufanya ibada ya umra, baada ya kufika karibu na Maka, wa Makuraishi, mashirikina wa Maka wakapata taarifa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja. Yakaandaliwa mazingira ya kuweza kumzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, akakaa mahala ambapo ndipo alipofanyia sulhu, ambapo ndipo palipokuwa pakiitwa Hudaibia. Suluhu hiyo imefanyika hapo. Kilichofanyika, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaagiza mjumbe kwenda Maka kuwaeleza washirikina wa Maka kwamba yeye hakuja kwa mapambano, hakuja kwa ajili ya vita, hakuja kwa ajili ya kupambana na wao, bali amekuja kwa ajili ya kufanya ibada ya umra. Yakatokea yaliyotokea na mvutano uliotokea, na mwisho wa siku akaangukia katika suluhu, ambao suluhu hiyo ndio matunda yaliyopatikana, matunda makubwa kabisa ambayo wanachuoni muarikhuna, watu wa tarehe wanasimulia ndani ya miaka miwili baina ya Fathu Maka na baina ya Sulhu Hudaibia. Fathu Maka mwaka wa 8, Sulhu Hudaibia mwaka wa 6. Ile miaka miwili baada ya suluhu, Waislamu au watu walioingia katika Uislamu, idadi ya Uislamu iliongezeka zaidi ya ile miaka 6 ya nyuma, zaidi ya ile miaka aliyokuwa nayo kabla ya Sulhu Hudaibia. Kwa muda mchache ilifika mahala wakasilimu watu wengi sana. Ni matunda ya suluhu. Japo ukitizama suluhu hiyo ilifika mahala kina Abubakar Siddiq, kina Umar ibn Khattab radhiallahu anhuma wakafika mahala kwa vile vipengele vilivyokuwa vimewekwa, wakasema hapana, vipengele hivi havitendi haki, vipengele hivi havijakaa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia, tulieni, mimi napewa wahai, nyinyi hampei wahai. Hivi vipengele viacheni hivi hivi. Kuna siri kubwa sana hapa ambayo ilipelekea kuvunja vile vipengele, ambapo ilikuwepo kwamba moja ya walivyokubaliana ni kusimamisha mapambano ndani ya miaka 10, wasimamishe mapigano ndani ya miaka 10. Lakini pia washirikina wakitoka Maka kuja katika kujiunga kuja katika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam wazuie, na Waislamu wakitoka wakiritadi kwenda katika ushirikina, hawa wasizuiwe. Kwenye hali ya kawaida haviko sawa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia acheni, hapa kuna siri kubwa. Ndugu zangu katika imani, suluhu ndiyo iliyopelekea kupatikana mafanikio makubwa, na si ajabu leo sisi pia kuwa Waislamu imetokana suluhu Hudaibia. Uislamu ulipata nafasi ya kuweza kusambaa katika maeneo mbalimbali kwa sababu ya ile suluhu. Lakini kubwa jingine ni amani iliyopatikana ndani ya kipindi kile cha miaka miwili. Walipokubaliana wasimamishe vita miaka 10, amani ikatawala, Uislamu ukawa unalinganiwa kila sehemu bila vikwazo vya aina yoyote, bila misuguano ya aina yoyote, Uislamu ukawa umeenea. Ndugu zangu katika imani, Kama Mtume sallallahu alaihi wasallama kakubali kuweka sulhu na washirikina wanaomwabudu Lata, wanayemwabudu Uzza, wanayemwabudu Manata, wanayemtukana Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallama kakubali kuweka nao sulhu. Wewe nani usiweke suluhu baina yako wewe na Waislamu wenzio? Wewe nani usipatane na mwenzio? Inafika mahala mtu anajiapiza kabisa, wallahi wabillahi watallahi, sitazungumza na fulani na wala sitaki kukaa naye meza moja, wala sitaki suluhu naye. Wewe nani kama mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala yeye kakubali kukaa na washirikina, alafu wewe unamfuata nani? Unamfuata nani? Unamfuata shaitani? Unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jibu lake ni kwamba unajua mwenyewe katika hali ya kawaida, kama hutaki jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kalifanya na kalielekeza, utakuwa haumfati Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tunahofia kusema kwamba utakuwa unamfuata shaitani, kwa sababu shaitani ndiye anayependa mizozo, ndiye anayependa kuwasukuma watu waingie katika furqa, waingie katika kutengana, waingie katika kushirikiana, waingie katika hali ya kusuguana. Na anajua kabisa mkishughulika na mizozo, hamwezi mkaweka mambo yenu sawa. Lazima nguvu zenu zitafefia na mtafeli, na hatimaye atabaki yeye ndiye anafanya mambo yake. Na ndivyo ilivyo, watu zimeingia chuki, zimeingia fitna ndani ya nafsi za watu, kwa sababu wameendekeza mizozo, kwa sababu tumeendekeza mizozo na hatutaki kutaka suluhu, hatutaki kukaa pamoja tuondoe swala hili ambao ni mizozo baina yetu. Magomvi yetu nini? Tunafaidika nini na magomvi? Tunafaidika nini na fitna? Tunafaidika nini na kung'ang'ana na magomvi na kukataa suluhu? Hii yote hii ni kwa sababu tumeacha maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na tumeacha maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, swala la sulhu ni swala la muhimu sana. As-sulhu wa ahamiyatuhu, sulhu na umuhimu wake, kuondoa mizozo baina ya watu wenye kuhasimiana, kuondoa mizozo baina ya watu ambao wanazozana, Waislamu wakazozana. Inatakiwa turudi katika sulhu, turudi katika kitabu cha Allah na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea umuhimu wa sulhu, lakini katika kuelezea namna gani ambavyo watu watakiwa warudi katika sulhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nutihi ajran 'azima. Suratu Nisaa 114. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna khairi yoyote katika sehemu kubwa ya mazungumzo yao. Tena akatumia mazungumzo ya siri, minong'ono, faragha. Anasema hakuna khairi katika sehemu nyingi ya minong'ono yao. Lakini pia akatumia nafyul jins, akatumia akasema la khaira, kwa maana hakuna khairi ya aina yoyote ambayo itapatikana katika minong'ono ya watu. Akaifinya katika mambo matatu. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa man amara bisadaqa, isipokuwa yule aliamrisha watu watoe sadaka, au maarufin, au akaamrisha aliyokuwa mema, au islahin baina nas, au akasuluhisha baina ya watu. Haya mambo matatu Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuwa minong'ono yetu, faragha zetu, mazungumzo yetu yaliyokuwa mengi hayana kheri yoyote zaidi ya haya mambo matatu. Na hapa tunaona Allah subhanahu wa ta'ala alivyoonyesha nafasi ya sulhu, alivyoonyesha watu wanavyotakiwa kama ni kukaa vikao vya siri, wakae wakijadili tutatatua vipi mzozo, Uliopo baina ya jamaa zetu. Wasumbuliwe, akili zichoke, fikira zifike mahala, kama ni kukwama zikwame mahala ambapo wanafikiria tutatatua vipi mizozo iliyopo baina ya ndugu zetu. Sio ifike mahala watu wanazozana, huyu anachukua ana kundi, yule ana kundi, mtu anachukua maneno ya huku anapeleka kule, anachukua maneno ya kule analeta huku, anatengeneza washabiki, anatengeneza makundi, anaongeza wafuasi. Minong'ono na mazungumzo ya namna hii hayana kheri. Watu kama ni kheri, basi wahakikishe kwamba wanafanya namna ambavyo watu watakavyoweza kukaa pamoja. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, na yeyote atakayefanya hivyo kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, anasema fasawfa nu'tihi ajran adhima, mtu huyu anasema tutampa malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa maana kwamba mtu atakayekaa, moja ya tafsiri tukichukua kipengele cha mwisho, atakayekaa katika kuhakikisha kwamba anaangalia namna gani anaweza kufanya suluhu, anaweza akawasuluhisha watu, lakini anafanya hivyo kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa anaonyesha kwamba watu mnaosimamia suluhu, watu wanaosimamia suluhu lazima wawe ni watu wanafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ikionekana wanafanya kwa ajili ya maslahi fulani, hapo suluhu haiwezi kupatikana. Haiwezi kupatikana suluhu kwa sababu hafanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya kwa ajili ya maslahi yake, anafanya kwa ajili ya interest zake, anafanya kwa ajili yeye ana upande fulani ambao anauegemea, na ndio maana suluhu nyingi zinakuwa hazifikii malengo. Allah anarudisha kutuonyesha kwamba hata wafanya suluhu pia tuna malipo makubwa. Ukifanya suluhu kwa uadilifu una malipo makubwa. Waman yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah fasawfa nutihi ajran adhima, atakayefanya swala zima la suluhu kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema tutampa malipo makubwa. Ndugu zangu katika imani, emu tunaozozana turudi katika suluhu, na tunaosuluhisha tuwe waadilifu katika hizo suluhu, na tunaosuluhisha tufanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana inawezekana kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah, kwa sababu ya maslahi mengine, ikawa ni sababu ya kukwamisha hizo suluhu. Ndugu zangu katika imani, awe mtu wa kawaida, awe shekhe, awe nani, awe tajiri, awe maskini, awe kiongozi, awe muongozwa, awe mtu mzima, awe kijana, awe mtoto, awe mkubwa, hawa wote tunatakiwa turudi katika suluhu. Suluhu haibagui. Kama Abubakar radhiallahu anhu kafanyiwa suluhu alipozozana na ndugu yake Umar radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasuluhisha na wakarudi katika mstari. Ndugu zangu katika imani, tuondoke na umuhimu wa suluhu. Kila mtu aondoke, kama alikuwa anazozana ndugu yake, basi ikiwezekana iliyokuwa bora amfuate aweze kuzungumza naye, bana, mimi ulinikwaza hapa na pale, nimekusamehe, au nilikukwaza hili na lile, nimekusamehe. Nyoyo zetu ziweze kukunjuka na ziweze kuwa safi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa ridallahu an jami'i sahabati al-kiram. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.